Nafurahia wokovu huu. Najua kama sio wokovu ningekuwa shosho. Yule ako nyuma yangu ukimwangalia utasema yeye ndiye mkubwa wangu, lakini najivunia wokovu huu, sio bure. Haleluya! Kukaa ndani ya Yesu na kufanya hii kazi sio bure. He renews our strength. Haleluya! Na akisema ana renew our strength, hivyo ndivyo kulivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka mmoja wetu hapa niwaambia tuna celebrate 20 years, akasema hapana mama, hapana, sio wewe, sio wewe. Haleluya.
Amen.
Lakini inawezekana. Hivyo ndivyo kulivyo, kwa maana tunamwamini ambaye ndiye ako na umilele wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ningependa tusemezane hili neno la Mungu wetu ni jipya kila wakati. Najua ya kwamba wakati tumeitwa tufanye kazi, hatujaitwa tukae tu. Hapana, tumeitwa na Bwana Yesu katika ufalme huu tuweze kufanya kazi. Ndiposa wewe upatikane. Kuna mtu alisimama kwenye pengo akaomba, akamlilia Mungu, ndiposa ukapatikana katika ufalme. Nawe vile ambavyo umepatikana katika ufalme, usitulie useme hapana, mimi nimefika, ni mimi na Mungu. Hapana, watu huko nje wanaangamizwa na adui, kwa maana kazi yake ni kuzunguka zunguka. Asubuhi tumeongeleshwa kuhusu vile alikuwa anazunguka na akampata mtumishi wa Mungu Ayubu. Hajaacha kuzunguka huyu adui, kazi yake ni kutustaki kwa Baba. Haleluya! Kwa hivyo ni vyema tufanye kazi kungali mchana. Bwana asifiwe. Na Yesu akiona hivi akahurumia makutano ya watu. Fungua nami katika Mathayo, Matthew chapter 9, tutasoma kuanzia 35. Wakati wa mavuno umefika, kwa hivyo hatuna wakati mwingine wa kulala. Ukisikia ni maombi, amka tuombe. Haleluya! Ukisikia ni kwenda door to door, amka tufanye kazi. Hiyo ndiyo tumeitiwa, ndiposa hatuzeeki, kwa maana kuna kazi inatungoja. Kama unajua kuna kazi inakungojea, tumeona baba yetu ametoka mbali, ako katika kazi. Heri yule mtumwa atapatwa na bwana wake akiwa kazini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tusinyamaze, tusitulie, tutosheke. Hatuna wakati wa kutosheka. Na neno linasema hivi, Mathayo 9 kuanzia 35 inasema ya kwamba naye Yesu alikuwa akizunguka katika mji, katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia. Ambia mwenzako, aliwahurumia. Twaishi kwa huruma za Mungu. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. 37, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Bwana alibariki neno lake. Haleluya. Bwana Yesu akawahurumia. Bwana Yesu anahurumia Kariobangi. Hata vile anaona vijana wanakufa. Juzi hata jana tulikuwa kwa runinga, unaona vile Kariobangi imechafuka, vijana wanakufa premature death. Sio mapenzi ya Mungu. Na hatutakaa katika mambo ya Kariobangi tukiwa tumetulia kwa ajili jamii zetu ziko na amani, kwa maana tumepewa afya. Hapana, Yesu alikuwa anafundisha. Haleluya. Tumeona Bwana asifiwe. Wakati watasikia wanafinyiliwa, wanageuka, wanaanguka miguuni mwa Yesu, wanajua ya kwamba yeye ndiye mtetezi wa wanyonge. Bwana asifiwe. Sisi na nguvu zetu na nyama na damu hatutaweza, bali ni kuangamia tu. Ile inawezekana ni kukuja miguuni mwa Yesu na kuliitia jina la Bwana. Haleluya! Kwa maana wanaomngojea Mungu wao hawatahaibika. Hakuna wakati tutakuwa tunakimbia kanisani Bwana atukatae. Hakuna ajaye kwa jina la Bwana anamkataa. Bwana asifiwe. Anatukumbatia. Hapa ndipo mahali saa hii nafurahia upendo niliyouona katika kutoka kwenu. Sikuona upendo huko nje. Bwana asifiwe. Hao watu wanahitaji upendo wako, wanahitaji upendo wangu. Waambiwe unapendwa. Kuna Mungu mahali ambaye halali hasinzii, anakuwazia mema. Haleluya! Wasipoambiwa watajuaje? Wataelewaje kama kuna Mungu anawafikiria mema? Bwana asifiwe. Tusikae kutosheka wapendwa, hatuna room ya kutosheka. Hali ni mbaya, mambo ni mabaya, watu wanaangamia, na haya siyo mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tumewekwa hapa na Mungu kwa mpango maalum, hatukuletwa Kariobangi bure. Bwana asifiwe. Haukupatikana bure. Kuna kazi ya kuifanya ya kuvua nafsi na kuzileta katika ufalme, waje wauonje utamu wa Yesu. Bwana asifiwe. Ndio tunakuanga na tumashida, sio ati tuko paradise, lakini shida zetu zinashughulikiwa, ndiposa unatabasamu hata kama hujakunywa chai. Bwana asifiwe. Hata kama hujalipa nyumba unatabasamu, kwa maana unayeitanishwa na yeye ni mwenye vyote. Hiyo ndiyo siri. Lakini yule ako huko nje anararuliwa, amechakaa, amepirikishwa chini na shetani kwa sababu hana wa kumtetea. Sisi mtetezi wetu yu hai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati wa kuhurumia watu. Yesu alipowaona akawahurumia. Sijui kama tuko na huruma, sijui kama tunahurumia vijana wetu. Tukiona vile na ndio ujue ni kazi ya shetani, wanaiba alafu wanateketeza kile kimebaki. Kesho utakula nini? Bwana asifiwe. Wamebeba kile wamepata huko, wamekula saa hiyo, kile kimebaki si ni kazi ya adui. Kazi yake ni mwizi, muuaji na mfanyi nini? Anakuja kuiba na kuangamiza. Haleluya! Amewaingia kwa maana tumekosa kufanya kazi. Ni sisi tumelegea, ni Na neno hili mchana wa leo ya kwamba tuhurumie wale ambao adui anawatesa huko nje, kwa maana ijapokuwa tuko wachache sana, mlikuwa wachache, lakini mlitenda makuu. Ukijiamini aliye ndani yako ni mkuu, utatenda makuu. Bwana asifiwe. Tutawafikia na tutaenda na neno hili na imani ambayo Bwana Yesu ameweka ndani yetu, na ninaamini ya kwamba tutapokea mavuno ambayo Mungu wetu ameiandaa kwa ajili yetu, na watu wetu hawataangamia tena, vijana hawataangamia tena, nchi yetu itapona. Haleluya! Kwa maana analitazama kanisa aiponye nchi. Tusiposimama nchi haitasikia, haitapona. Bwana asifiwe. Ni sisi tuamke. Na shangaa hii nyumba tunaanzaga maombi Tuesday mpaka Friday, wewe unaonekana Sunday to Sunday. Utawezaje kuenda kuvuna kama unalala? Utavunaje kama uko ndani ya blanketi? Ni wakati wa kuamka, wapendwa. Haleluya! Tukitazama nchi yetu, tukitazama Kariobangi, ni wakati wa kuamka, tuifate kazi ya Bwana, tuhurumie hao kondoo wanakaa hawana mchungaji, wakapate malisho yaliyo bora, wakamjue Mungu wa kweli, na ninaamini ya kwamba hawatatoka miguuni mwa Yesu. Karibu mchungaji.
Amen. Biblia imesema kwamba walipotazama makutano vile walikuwa wametawanyika, akawahurumia, maana walikaa kama kondoo hawana mchungaji. Kuna vijana wametawanyika.